Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Shalom.
Naam. Za asubuhi.
E bana, ni nzuri sana. Yanga bana wameweka viingilio kwa upande wa VIPA 30,000, VIP B 20,000, VIP C 10,000 na mzunguko ni bure kabisa.
Naam. Kwa ufupi haina tija kwa soka la Tanzania cha kwanza.
Yeah.
Lakini cha pili pia niongelee jambo moja ni kwamba Yanga wenyewe wameangalia busara za mashabiki kujaza uwanja. Hawajaangalia wataweza vipi kutatua hizo changamoto zilizotokea misimu iliyopita. Tuliona kwenye mechi ya fainali Yanga na Usma ya Algeria nini ambacho kilitokea, lakini pia tulishuhudia kwenye mchezo ya nusu fainali Yanga alikuwa anasema mzunguko hivyo hivyo bure, lakini mwisho wa siku hawakuelezewa ni wapi ambao wanatakiwa waingie bure. Mwisho wa siku kuna mtu atatoka Mbeya, kuna mtu atatoka Makambako aende Dar kwa ajili ya kuingia bure, alafu wale watu wa bure haijulikani kiasi fulani, labda ni 15,000. Je, wakafika zaidi ya 15,000 au wengine mtawafanyia nini? Hiyo ndio changamoto ambayo inatokea kubwa. Lakini kingine ni kwamba kuna vilabu Afrika ambavyo vinafanya hivyo. Mamelodi yeye anasema uwanja wote full house ukijaa ni bure. Kwa kule yeye ana uhakika hata nikisema hiyo bure watu hata wakija hawawezi kufika idadi ya uwanja ambao yani tuseme kama ni 60,000, akisema watu 60,000 bure hawezi, hana mashabiki 60,000 wa kujaza uwanja. Kwa hiyo kwake yeye ana faida kwa sababu na wala haina mkongamano, haina mchanganyiko sana kwa sababu yeye hana hao mashabiki ambao wana uwezo wa kujaza uwanja. Ila kwa Yanga, Yanga ana uwezo wa kujaza uwanja mashabiki wake. Kwa hiyo angeweka kiingilio hata kama ni 3,000, 2,000, ijulikane moja kwamba unakuja na jezi yako ya Yanga uwe na 3,000 basi unaingia nandi uwanjani.